Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa ITV, ni kukaribisha katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 3 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumatano kuanzia saa 7 kamili mchana, kuletea mahojiano na viongozi mbalimbali. Kukualika katika kipindi hiki naitwa Selemani Semunyo, na siku ya leo ninaye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu Sulaiman Semunyu.
Naam.
Asante, nakushukuru.
Na kwanza hongera kwa kupata uteuzi wa kuwa waziri wa mambo ya ndani.
Nashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa alionipa.
Ulipokeaje mwanzo, kwa sababu pengine kutokana na hali ya kisiasa wakati ule, lakini pia harakati za kutaka kutekeleza wajibu wako kama Mtanzania katika kuomba na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, pengine wakaona kama pengine Shamsi hii nafasi anaweza asitake au asipokee kama anavyo, pengine ulipokeaje?
Nilipokea kwa hisia mbili tofauti. Hisia ya kwanza ni ya faraja na matumaini kwamba maana unapoaminiwa na kiongozi mkubwa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akakupa dhamana ya wizara kubwa na wizara ambayo ina jukumu kubwa sana katika kutumikia wananchi wa Tanzania, maana wizara hii inahusiana na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo maisha yako, maisha yangu na ndugu zetu wa Tanzania wote yako chini ya dhamana yangu. Sasa si dhamana ambayo ni ndogo sana. Kwa hiyo nimefarajika sana kwa imani kubwa hiyo, na bila shaka nitafanya kila lililo katika uwezo wangu kwamba nisimwangushe Mheshimiwa Rais. Lakini hisia ya pili ni kwamba unapokabidhiwa jukumu kama hili, mbali na ile kuwa na furaha, lakini pia unakuwa unajiuliza kwamba wizara kubwa hii na wizara ambayo ina changamoto nyingi, inahitaji utulivu, inahitaji umakini, inahitaji ufuatiliaji. Sasa ni kazi kubwa. Sasa kidogo inabidi utenge muda wako wa kutosha, muda mwingine wa kufanya mambo mengine unaweka upande ili uweze kushughulikia shughuli za wizara. Kwa hiyo nasema upande mmoja ni furaha, lakini upande mmoja kidogo unasononeka. Lakini nina matumaini nilipopewa jukumu hili na matumaini makubwa tunaweza kufanikiwa, kwa sababu kazi hii sitaifanya peke yangu, nao wasaidizi wanaongoza taasisi mbalimbali katika wizara, lakini Watanzania wote, kwa sababu kazi ninayoifanya ni kwa ajili yako, na matumaini makubwa kwamba watakuwa nyuma yangu. Na wakati nilipopewa uteuzi niliangalia nyuma nikaona kwamba Watanzania wako nyuma yangu, na bila shaka hakuna jambo linaweza kutushinda tukishikamana pamoja.
Hasa majukumu yako ni yapi katika wizara? Natumai kwa muda mchache, kwa kipindi hichi ambacho tayari umeshakaa, umeshaelewa pengine nini hasa kwa Mtanzania ambaye pengine haijui wizara ya mambo ya ndani, hasa majukumu yako ni yapi katika wizara?
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ina majukumu 6 ya msingi. Jukumu la kwanza, kuwalinda raia na mali zao, kazi ambayo inafanywa chini ya usimamizi wa Jeshi la Polisi Tanzania. Jukumu la pili, kuwahudumia na kuwahifadhi wafungwa na mahabusu katika magereza yaliyoko Tanzania bara. Jukumu la tatu ni kuwahudumia wageni wanaoingia nchini Tanzania na wananchi au raia wa Tanzania wanaosafiri nchi za nje. Jukumu la nne, kutoa huduma za zimamoto na uokoaji. Na jukumu la tano, kuwahudumia wakimbizi wanaoishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jukumu la sita la wizara yangu ni kutoa vitambulisho vya taifa. Sasa haya ndiyo majukumu, yanaweza yakawa mengi, lakini kimsingi ndiyo majukumu 6 haya yaliyoko kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hivi sasa.
Kwa haya sita ambayo unayo, pengine kwa kipindi hiki kifupi ambacho umo ndani ya wizara, pengine umeshapitia pitia kuangalia hapa pana nini, hapa pana nini, hapa naweza kufanya hiki, sera zinasemaje, hapa zinafanya nini. Changamoto kubwa zaidi unaipata katika sehemu gani katika haya maeneo sita ambayo unaweza kusema kwamba umeainisha kama ni sehemu ambayo
Yako mambo matatu ambayo ndio ambayo sisi, mimi kama waziri, lakini mimi pamoja na wenzangu, lakini hata Watanzania wa kawaida, maana sisi tunawatumikia Watanzania. Mara nyingi tumekuwa tukiwasikiliza Watanzania wanahitaji nini. Sasa ukiangalia la kwanza kwamba kila mwananchi wa Tanzania anahitaji ulinzi na usalama.
Kuna baadhi ya wakati yanatokea matukio ya kuhatarishwa kwa amani ya wananchi, kuna vitendo vya ujambazi. Ni ukweli usiofichika kwamba katika kipindi hiki cha takriban miaka 6 ya uongozi wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, serikali yake imefanya kazi nzuri sana katika kudhibiti vitendo vya ujambazi, lakini pamoja na mafanikio hayo ambayo tumeyapata, kuna wakati kunakuwa na matukio ya ujambazi ya hapa na pale. Sasa ni jukumu letu kwamba kuendelea kuchukua hatua ili tuweze kupambana na vitendo vya ujambazi, lakini viko vitendo vingine vya kutumia nguvu, uko uhalifu wa aina mbalimbali. Sasa nasema haya ndiyo mambo ambayo sisi kama wizara tunahitaji kukaa chini na kufanya kazi na kutafuta mbinu na njia mbalimbali kwa namna gani tunaweza tukapunguza vitendo hivyo. Lakini hivi karibuni pia limetokea tatizo kubwa la ajali za barabarani zinazoongezeka kwa kasi sana, maisha ya wananchi yanapotea, mali za wananchi zinapotea. Kwa hiyo inaonekana katika wakati huu inaonekana kama kuna jambo ambalo sisi kama wizara tunapaswa kuliwekea uzito unaostahiki hasa katika kazi zinazofanywa na wenzetu wa jeshi la polisi, ni suala la kusimamia usalama wa barabarani. Lakini jambo la pili ni kwamba kama nilivyosema pale awali kwamba sisi kazi yetu nyingine ni kuwahudumia wafungwa na mahabusu. Ni kweli wafungwa ni watu ambao wamehalifu au wamevunja sheria, lakini bado wanaendelea kuwa na haki zao za kiraia na kikatiba.
Kwa hayo ndio maeneo ambayo
Na kwa maana hiyo basi kuna tatizo ambalo limekuwa likizungumzwa na wale ambao kwa bahati mbaya au nyingine wako katika magereza hayo kwamba kuna msongamano mkubwa sana katika magereza. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akilizungumza jambo hilo. Lakini la tatu ni suala la huduma za zimamoto na uokoaji. Sasa haya ndiyo mambo ambayo matatu mimi naona kwamba yanastahiki kupewa uzito unaostahiki.
tuanze kwa haya sita umeyataja, lakini la mwisho kamalizia vitambulisho vya taifa. Tuanzie hapo kwenye hivi vitambulisho vya taifa, hali ikoje? Maana hili swala lilizungumzwa muda mrefu, itakuwa hivi na hivi, naona mpaka sasa.
Ni kweli suala la kuandaa na kutoa vitambulisho vya taifa kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wageni wanaoishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwepo muda mrefu kidogo, maana jambo hili lina historia ndefu. Kama sikosei, labda limekuanza kuzungumzwa kwa mara ya kwanza kama miaka 10 iliyopita hivi. Kukawa kuna kukwama hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu katika siku hivi za karibuni tumeweza kuchukua hatua mbalimbali na mpaka sasa tumeweza angalau kuna mwanga wa matumaini kwamba siku moja tunaweza tukaanza hatua hizo za kufanya maandalizi ya kuwa na vitambulisho vya taifa kwa wananchi na wageni wanaoishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 21 mwezi wa April tulipata nafasi au bahati ya kusaini mkataba huo na mkandarasi. Na kwa maana hiyo basi kuna kampuni moja ambayo sasa hivi imeteuliwa ambayo inaitwa kampuni ya Iris Corporation kutoka Malaysia, ndio ambayo imeshinda tenda hiyo. Na tumeshatiliana saini nao. Kinachosubiriwa sasa hivi ni kuanza kutenga hizo fedha kwa ajili ya kuanza kazi hiyo ya maandalizi rasmi. Na hivi sasa wizara yangu kwa kupitia mamlaka ya vitambulisho vya taifa tayari imeshaiomba serikali ili kufanya taratibu za kutoa fedha hizo, na tuko mbioni kwa ajili ya kutafuta fedha hizo ili mamlaka kushirikiana na mkandarasi huyo ambaye ameshinda tenda hii ya kutayarisha vitambulisho aweze kuanza kazi hiyo. Na tulikuwa na matumaini makubwa sana kama tutafanikiwa kuzipata fedha hizi mapema iwezekanavyo. Tulikuwa tunatarajia ifikapo pengine kati utakumbuka wakati mara tu nilipoanza kwa mwanzo tulipopata uteuzi huu nilipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na waliniuliza kuhusu jambo hili, nikawaahidi kwamba kwa maoni yangu ningetarajia kwamba ifikapo mwezi wa Juni basi angalau vitambulisho katika awamu ya kwanza viweze kupatikana. Lakini kwa bahati mbaya suala hili la mchakato la kupata mkandarasi mwenye uwezo limechukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo inaonekana kwamba hapa tuna kipindi cha mwezi mmoja tu mpaka kufikia. Lakini pamoja na hali hiyo bado tutaendelea kuwasukuma Kuwasukuma watendaji wangu wafanye kazi kwa bidii. Bado tutaendelea kuwasukuma mkandarasi na wafanyakazi wake ili waweze kujitahidi kadri inavyowezekana, hata kama itashindikana kuwa na vitambulisho katika awamu ya kwanza katika mwezi wa 6, basi ikiwezekana pengine katika mwezi wa 8 au wa 9 vitambulisho hivi katika awamu ya kwanza viweze kupatikana. Sasa Tanzania ni nchi kubwa sana na watu milioni 26 si idadi ndogo. Kwa hiyo tutafanya kazi hii si kwa pamoja, lakini tutafanya kazi hii kwa awamu. Kwanza tumekusudia tufanye kazi hii ya kuwapatia vitambulisho wafanyakazi wote wa serikali, kwa sababu wafanyakazi wote wa serikali taarifa zao tayari zipo serikalini. Lakini baadaye tukasema kwamba tuanze na wanafunzi pengine wa sekondari wale ambao wameshafikia umri wa miaka 18 na wa vyuo vikuu. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwamba ipo dhana au yapo madai pia kwamba wapo baadhi ya wanafunzi wa elimu ya juu katika vyuo vikuu vyetu vya Tanzania hivi wanapewa mikopo lakini hawastahiki kupewa mikopo hiyo. Sasa tunataka tufanye hivyo kwa sababu tukifanya hivyo, tukiwatambua, taarifa zao zikiwepo, zikiwekwa vizuri, tunadhani inaweza kutusaidia sana katika kuwatambua ili tuwape Watanzania au wanafunzi wa vyuo vikuu wale wanaostahiki kupewa mikopo hiyo. Halafu baada ya hapo tukishamaliza makundi hayo, tunataka kwenda makundi ya wafanya biashara nao vile vile, kwa sababu viko vyombo vya fedha na mabenki ambayo taarifa za wafanya biashara zipo. Kwa hiyo tunadhani tukiwatafuta itakuwa nao ni rahisi kuweza kuwapata urahisi. Halafu awamu ya pili na ya tatu ndio sasa tutaanza kwenda sasa katika mawilaya, katika mikoa, ili tuweze kupata taarifa hizi na hatimaye Watanzania wote ambao hawatapungua milioni 25 26 wanaostahiki kupewa vitambulisho hivi vya taifa watakuwa wamepata.
Watakuwa wamepata. Na hapo pana changamoto moja kubwa ambayo inakabili hapo pale kwenye kuna hatua hizi zingine, kuingiliwa na wageni. Sijui kuna kwa wafanyakazi, kwa watumishi wa serikali nafuu, kwa wanafunzi kidogo nafuu, lakini hasa mtakapokuja kwenye wananchi wa kawaida, kuna wafanyabiashara, tutaweza kudhibiti vipi wageni ambao pengine wamezaliwa hata hapa, pengine wamekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu?
Ni suala zuri. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi na mamlaka tatu kwa pamoja, na tuliliona hilo kwamba kweli hasa katika mikoa ya mipakani hii wapo watu ambao wamezaliwa Tanzania na wameendelea kuishi Tanzania kwa muda mrefu sana. Katika hali ya kawaida huwezi kuwatambua kwa urahisi kama ni raia au si raia. Sasa kutokana na hilo kwamba hatua tulizozichukua, kwanza kumeimarishwa ushirikiano kati ya tawala za mikoa, kwa sababu tawala za mikoa hasa serikali za mitaa ndio ambao wanaishi na hao wananchi huko katika mitaa. Kwa hiyo wao ndio wanaweza kumwelewa kila mtu kama ni raia au si raia, kwa sababu watu hawa wanaishi nao katika hali ya kawaida. Lakini si hao tu, katika hatua ya pili pia mamlaka ya RITA, kwa sababu RITA wao ndio ambao mtoto anapozaliwa anapewa hati ya kuzaliwa. Kwa hiyo kutokana na taarifa hizo nazo zinaweza hapo baadaye zikatusaidia. Lakini na hatua ya tatu, idara ya uhamiaji, ambayo idara ya uhamiaji kazi yake kuwatambua vile vile watu wanaoingia, watu wanaotoka, wananchi na kadhalika. Sasa mamlaka hizi tatu kwa kushirikiana na RITA zitaweza kufanya kazi hiyo pamoja, na inawezekana ikawa ni kazi ngumu, lakini na matumaini makubwa kama tukifanya kazi pamoja inaweza kutusaidia sana. Lakini si hilo tu, hata Watanzania wa kawaida, waandishi wa habari pia, maana wenzetu waandishi wa habari mnapata taarifa nyingi tu. Hata pale mtakapohisi kwamba kuna mtu pengine amepewa kitambulisho hichi kwa bahati mbaya, basi mnaweza kuzitoa taarifa hizo wizarani na sisi tunaweza tukazifanyia kazi, ili baadaye tukaona na wanahusika wale tukaweza kuhakikisha, je, ni kweli mtu huyo ambaye amepewa kitambulisho anastahiki au hastahiki.
Maanake kuna watu ambao wanamiliki vyeti vya kuzaliwa ni wageni, lakini tayari wanamiliki vyeti vya kuzaliwa ambavyo hivi tunasema vitatokea hapo. Ndio naiona changamoto hapo.
Lakini ni kweli hilo lipo, lakini vile vile kuna ukweli kwamba hata hao ambao wamepewa vitambulisho vya wamepewa hati za kuzaliwa kwa bahati mbaya, hatimaye wanapofanya utaratibu wa kuomba pasipoti za kusafiria tumekuwa tukiwabaini. Sasa inawezekana kuna mtu ambaye anaweza kupewa kwa bahati mbaya, lakini hata akipewa kwa bahati mbaya bado tunayo nafasi, tukibaini kwamba huyu mtu amepewa kwa bahati mbaya, tunaweza tukaichukua nani kitambulisho hicho na kuchukua hatua zinazostahiki ili kudhibiti vitendo hivi. Sasa tutakapofanya kazi hii Tutaacha masikio yetu wazi, tutaacha macho yetu wazi ili tuweze kupata taarifa hapa na pale ili tuweze kudhibiti jambo hili. Najua ni kazi ngumu, lakini wajibu wetu tuweze kuifanya hiyo, na bila shaka tukiunganisha nguvu zetu za pamoja, bila shaka kama wapo ambao watabahatika kupenya watakuwa wachache sana, na hata wale watakaobahatika kupenya bado tunao wajibu wa kutoa taarifa, na pale ambapo taarifa hizo zikidhibiti kwamba kuna watu ambao wamepewa vitambulisho katika njia zisizostahiki, basi tutachukua hatua inayostahiki ili tuweze kuwanyang'anya vitambulisho hivyo.
Na mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza unajiunga nami hapa, ni kipindi cha dakika 45, na siku ya leo tunaye waziri wa mambo ya ndani Bwana Shamsi Vuai Nahodha, ambaye tukizungumza mambo katika wizara yake. Katika swala zima la vitambulisho vya taifa amezungumzia hapo kwamba ushirikiano, jamani, viongozi katika ngazi ya vijiji kuanzia huko chini kabisa, ushirikiano ni muhimu katika kufanikisha hili. Wakimbizi, kuna wakimbizi ambao sasa licha ya kwamba nafasi ya kurudi kwao kumetulia, hawataki kuondoka nchini kwetu.
Ni kweli jana, kwa bahati njema, jana kutwa nilikuwa na ujio wa waziri mwenzangu anayeshughulikia masuala haya ya ukimbizi kutoka Jamhuri ya Burundi, Madam Nahayo. Na moja katika mambo ambayo tumeyazungumza hili ni kufanya maandalizi kwa ajili ya kuwarudisha nyumbani wakimbizi wa Burundi wapatao 37,000 walioko katika kambi ya Mtabila. Mazungumzo ya kuwarudisha Warundi hawa 37,000 yalianza mwaka 2009, na kwa bahati mbaya tangu pale mwaka 2009 mpaka sasa imepita miaka miwili. Na moja katika ajenda ya mkutano wetu, kwa nini katika kipindi cha miaka miwili uamuzi huu bado haujatekelezwa? Maana wataalamu wetu wa idara zote zinazosimamia wakimbizi tayari zimeshafanya tathmini ya hali ilivyo katika nchi ya Burundi, na bila shaka sote tunaamini kwamba hali ya utulivu imetengamaa sana, hali ya kisiasa ni nzuri sana. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunaamini kwamba sasa wakati umefika kwa raia hawa wa Burundi ambao wanaishi Tanzania kama wakimbizi, sasa wakati umefika wa kurudi kwao ili waweze kushirikiana na wananchi wenzao katika kuijenga nchi yao.
Sasa
Tunaelewa ndio umekuwepo ugumu wa kuweza kurudi kwao kutokana na visingizio mbalimbali, lakini mimi nadhani ni wajibu wetu sisi, wizara yangu inao wajibu kuendelea kuchukua hatua, kwanza kuwahimiza kwamba na kuwaelimisha juu ya umuhimu wa kurudi kwao, lakini hata mamlaka pia za Burundi pia nazo zina dhamana hiyo hiyo ya kuwaelimisha watu wao kwamba sasa wakati umefika uweze kurudi kwao. Lakini na shirika la Umoja wa Mataifa pia linaloshughulikia wakimbizi nalo lina dhamana, na kimsingi katika makubaliano yetu ya jana tumetoa tamko kwa pamoja kwamba sasa wakati umefika na sote tumeridhika kwamba ifikapo mwezi wa Septemba kundi la kwanza la kuwarudisha wakimbizi hawa wanaotoka Burundi lianze. Na kwa maana hiyo tumekubaliana kwamba katika kila mwezi angalau wakimbizi wapatao 10,000 watakuwa wanarudi nchini Burundi ili waweze kuwahudumia na kuwapokea vizuri. Sasa kuanzia Septemba mpaka kufikia Disemba 31, basi tunatarajia kwamba zoezi hilo la kuwarudisha nyumbani wakimbizi 37 kutoka Burundi litakuwa limemalizika, na itakapofika tu hiyo tarehe 31 Disemba, sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafikiria tuchukue uamuzi sasa kuifunga kambi.
ikitokea sasa hawataki, na sheria kama zinatubana hapa katika wakimbizi, kusema sasa Mheshimiwa Waziri useme bana, jamani, wachukueni hawa kwenye magari waende.
Sheria za kimataifa zinazosimamia masuala ya ukimbizi zinaeleza wazi, maana ziko hatua. Katika hatua ya kwanza unatakiwa kwamba ile nchi inasema katika hatua ya kwanza mnatakiwa kuwaelimisha wakimbizi kwamba hali ya utulivu inayotengamana katika nchi yao, wajitayarishe kuweza kurudi nyumbani. Lakini hatua ya pili, mnakwenda katika hatua ya pili. Mnapokwenda kwenye hatua ya pili, mkiona kwamba hawataki kurudi, sasa kunakuwa na wataalamu, vikundi vya wataalamu kutoka Burundi na vikundi vya wataalamu kutoka Tanzania vile vile, lakini wataalamu wengine kutoka idara ya wakimbizi katika wizara yangu wanakuwa wanafanya tathmini katika maeneo na nchi ile ambayo wakimbizi wale wanatoka ili kuangalia hali ya kisiasa na kadhalika. Hatua ya tatu, Sasa mnapokutana kwenye vikao vya pamoja, tulikutana na hii tulikuwa tunazungumzia kwamba hatua ya tatu sasa imeshakamilika, kwamba hatua ya tatu sasa mnasema tuna hakika kwamba hali ya utulivu tumefanya tathmini na sote tukaridhika kwamba hali ya utulivu imetangamaa sana.
Ambao ndo kama hivi ambavyo mmekutana.
Kwa maana hiyo hakuna sababu ya kuendelea kukaa. Sasa inapofikia hatua ya tatu, watakuwepo bado wengine wanarudi, lakini bado watakuwepo wengine kwa sababu wanazozijua wenyewe wanaweza kuamua wasiamue kurudi kwao. Sasa katika hali hiyo basi kuna kitu kinaitwa cessation clauses. Maamuzi sasa mnakuwa sasa mnachukua uamuzi wa wale watu kuwafutia haki ile ya kuwa wakimbizi, na kwa maana hiyo zinaachiwa sasa sheria za uhamiaji zichukue nafasi yake.
Umegusia swala la uhamiaji, si vibaya tukaingia hapo moja kwa moja. Wahamiaji haramu Tanzania wanaonekana ni wengi sana. Tuna wageni wengi sana tunaishi nao ambao wengi wao hawana vibali, wanafanya shughuli ambazo pengine hata kwa mujibu wa sheria hawapaswi kufanya shughuli hizo kama wageni. Hili sijui unalitazamaje?
Kama jambo hili lipo linazungumzwa, tuna wahamiaji hapa wa makundi mawili. Wako wahamiaji ambao takriban kila mwezi mimi nimekuwa nikitoa hati za kuwahifadhi katika magereza, na wakimbizi hawa wengi wao wanatoka katika nchi ya Somalia na katika nchi ya Ethiopia. Wamekuwa wakija wengi sana, na kwa bahati mbaya sana wamekuwa wakipitia katika mipaka yetu tunaopakana na nchi jirani. Na hili tayari tumeshatoa maagizo kwa idara ya uhamiaji kwamba tunahitaji kuchukua hatua thabiti zaidi kudhibiti jambo hili. Lakini wako, kwa sababu Tanzania ni nchi kubwa, wako ambao wakati mwingine wanaweza kuamua kupitia nchi kavu, lakini wapo ambao wanaamua kupitia baharini na kujipenyeza katika mitaa mbalimbali hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi wajibu wetu ni kuendelea kufanya misako na doria mbalimbali tuweze kuwabaini. Sasa hilo ndio jukumu la msingi, lakini mimi natoa wito kwa sababu wahamiaji hawa haramu wanaishi katika mitaa yetu mbalimbali. Sasa kama kuna mwananchi yoyote anaamini kwamba wapo wahamiaji haramu ambao wamejiingiza nchini hapa na hawana vibali na vitambulisho vinavyostahiki, mimi nawaomba sana waendelee kutoa taarifa hizo.
Ili mheshimiwa, unapata picha gani? Idara ya uhamiaji ipo, lakini unapata taarifa za moja kwa moja. Nalihusisha pia na hili la wakimbizi, pengine wahamiaji haramu amepitia pengine kwenye labda anatoka Somalia, unasikia kabisa kwenye maelezo yao utapofikishwa mahakamani kakamatwa Mbeya, amekatisha mikoa pengine hata mitano, anakuja kukamatwa sehemu nyingine. Hili unalitazamaje katika sura ya ukihusianisha na uhamiaji?
Hili linaweza likawa lina sura mbili. Sura ya kwanza, inawezekana wapo watendaji wenye dhamana hii, maana inawezekana si lazima tusiwaingize wote kwa moja. Inawezekana kwa sababu idara hii inaongozwa na wanadamu. Sasa wapo wafanyakazi wazuri sana wanaotekeleza wajibu wao, lakini ukweli unabaki pale, inawezekana wapo ambao kwa sababu moja au nyingine hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Wanaendekeza pengine roho zao na kushirikiana na hawa wahalifu katika kufanya vitendo hivyo vya kuwapitisha hao wahamiaji haramu. Inawezekana sana.
Unawafanyaje sasa hawa, kwa sababu wanatatanishia pengine wakati mwingine amani ya nchi yetu?
Sasa hatua tunazozichukua ni kwamba maana nchi yetu inaongozwa kwa utaratibu wa nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya demokrasia na haki za binadamu, na hii nchi inaongozwa kwa misingi ya utawala wa sheria. Sasa inabidi mtu ili uweze kumchukua hatua zinazostahiki akithibitika kwamba amefanya kitendo fulani, na wapo wafanyakazi ambao tukiwabaini kwamba wamefanya vitendo visivyostahiki, tumekuwa tukichukua hatua za kuwafukuza kazi na tunaendelea kufanya hivyo, lakini lazima ripoti zao zithibitike. Lakini kuna tatizo la pili, hata wananchi wa kawaida, kwa bahati mbaya sana, kwa bahati nzuri nimeweza kutembelea nchi mbalimbali ughaibuni huko, wenzetu wanapoona kosa linatendeka haachiwi polisi au uhamiaji peke yake, kwa sababu uhamiaji wana majukumu yao, polisi wana majukumu yao katika kudhibiti uhalifu.
Lakini na raia wa kawaida ndio polisi namba moja. Watanzania kwa bahati mbaya, Mtanzania anaweza kuona tatizo mahali kuna uvunjifu wa sheria. Sasa anasema anamsubiri polisi, anamsubiri afisa wa uhamiaji aje. Sasa kwa utaratibu huu, kazi ambazo zinafanywa kwa utaratibu huu zinakuwa ngumu sana. Mashirikiano kati ya raia na vyombo vinavyosimamia haki na vyombo vinavyosimamia na kudhibiti vitendo vya uhalifu ni jambo ambalo ni muhimu sana. Ili tuweze kufanikiwa, basi tunastahili kuimarisha mahusiano haya kati ya raia na vyombo vyetu hivi kwa kutoa taarifa mbalimbali. Tukifanya hivyo, basi kazi yenyewe itakuwa ni rahisi sana sana.
Kumiliki hati za kusafiria za nchi mbili au tatu kwa sheria zetu za hapa nchini zikoje? Yaani pengine mimi Mtanzania na pasipoti ya Tanzania na pasipoti pengine ya Uingereza.
Kwanza hatujafanya maamuzi yoyote kwamba kuna raia ambaye utaratibu wa raia kuwa na uraia wa nchi mbili, jambo hili limekuwa likizungumzwa, haupo. Na kwa maana hiyo kwamba kama kuna raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo pasi ya kusafiria Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akawa na pasi nyingine ya kusafiria nchi ya Uingereza, basi hilo sisi hatulitambui. Tunayo nene kwa maana hiyo kwamba atakuwa anafanya jambo ambalo liko kinyume na taratibu mpaka hapo tutakapofanya maamuzi sasa ya kutambua uraia wa nchi mbili, jambo ambalo sasa hivi linaendelea kuzungumzwa na mamlaka zinazohusika, lakini maamuzi yake mpaka sasa bado hayajafanywa.
Sasa mnalishughulikiaje hii? Maana tunasikia kuna watu wanamiliki hizi pasi za kusafiria za nchi mbili tatu.
Ndio wapo wale ambao wanabainika. Kwanza hatua zinazochukuliwa kwamba wananyang'anywa pasipoti hizo na kuchukuliwa hatua za kisheria zinazostahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini inawezekana pengine unaniuliza wale ambao pengine hatujawabaini. Sasa tuendelee tu na tutaendelea kuwatafuta pale tutakapowabaini, tutaendelea kuchukua hatua. Na moja katika mambo ambayo tunayafanya sasa hivi, tumepata mtambo maalum wa kuweza kuzitambua pasipoti kwa urahisi, na zimeweka katika vituo vikubwa sasa vya kuingilia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar mtambo huo upo, uwanja wa ndege huo Mwalimu Julius Nyerere, Kilimanjaro, Horohoro.
Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kipindi cha dakika 45 tukizungumzia Wizara ya Mambo ya Ndani, na hapa tukiangazia swala zima la uhamiaji. Pale airport kuna ukaguzi ambao unafanyika pale, na katika ukaguzi unaofanyika